E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Ivan 17, the king of challenges content. Nipo Dar es Salaam Tumaini University Datu, na hapa nina challenge kwa mtu mmoja ambaye nitambahatisha na mshindi atajipatia shilingi 50,000 za Kitanzania. Twende tukaone challenge itakuwaje. Nifuatilie tuone challenge itakuwaje. E bana, nawavizia wanafunzi kwa ajili ya hii challenge. Ehe, na washikaji pale. Wanakuaje wanangu? Amani ile ile
Kama kawa vipi?
Ile ile.
kama ni mwavamie au sio?
Poa, sio poa. Eh, mwanangu.
Sawa bwana, mambo yanaendaje lakini?
Safi kaka.
Sawa bwana, mimi nimefika hapa na challenge, au sio? Na challenge yangu leo ina zawadi shilingi 50,000 za Kitanzania. Ngoja nitoe hela, mambo mengine yaendelee. Unajua nyinyi vijana. Sawa. Hii hapa ni shilingi 50,000 za Kitanzania. Hii hesabu brother hapa. Imetimia?
10, 40,000, 50,000.
Poa, imetimia hiyo.
Sawa. Imetimia?
Imetimia.
Sawa. Mimi bana naomba hapa kati yenu mumchague mmoja ambaye naweza nikafanya naye hii challenge. Nyinyi wenyewe si mnajuana, mnasoma darasa moja au?
Jamali.
Eh?
Jamali.
Mmemchagua huyu?
Labda huyo hapa huyo. Huyo hapa bwana.
Poa, haina shida.
Uko poa?
Niko fresh kabisa.
Kabisa. Ah, ile kwa nini gani mmemchagua huyu? Sawa basi kwanza mimi mwenyewe nichague random, sitaki mumchague nyinyi. Baba umevaa kiofsa, umependeza.
Kawaida mwanangu, mambo yangu fresh.
Inakuwaje? Wanakuita nani?
Wananiita Andrew Kaale.
Andrew Kaale.
Yes, aka Kaale di Prof.
Kaale di Prof.
Yeah.
Hayo majina wamekupa wazazi au yako?
Hayo ya kwangu mimi hayo nimetafuta mwanangu.
Sawa, mimi nina challenge kwako. Na hii challenge yangu inahusiana na masuala mazima ya hapa hapa shuleni. Hivyo una marafiki au rafiki?
Mwanangu na marafiki wengi sana kama unaona tagi langu hapa kwao tunao wengi sana, marafiki zangu wengi sana nao.
Mimi nazungumzia yule rafiki wa karibu ambaye unaamini ni mtu wa busara na siku zote waga anakushauri vizuri kwenye mambo yako.
Kwenye maisha yangu na rafiki mmoja kwa hapa chuo mmoja mwanangu ambaye na appreciate kinyama. Yaani wewe ukisema nimpigie hapa au nimface mwambie na challenge na shida hawezi.
Leo challenge ya leo sio ya shida. Unakariri challenge zangu, usikariri. Sikia, challenge ya leo sio ya shida. Huyo jamaa anaitwa nani?
Huyo mwanangu anaitwa Alcides Anton.
Alcides Anton huyo anagombea urais.
Ewa, hapo umenipata. Huyo huyo mwanangu.
Eh, bwana mtazamaji, mshikaji aliyomtaja anagombea urais. Sasa kwa hii challenge yetu asije akawa mengi. Na wewe ni mwanao wewe jamaa?
Namjua yule jamaa.
Unamjua?
Tunasoma naye darasa moja.
Ah, kumbe na wewe pia na huyu darasa moja.
Tupo naye darasa moja mwanangu.
Anasoma sheria tunamfahamu.
Ah, sasa sikia mwanangu.
Ndio ndio.
Ah, yule jamaa mbona kama mzito? Maana unajua huko napita pita huko nasikia sikia stori zake.
Mwanangu.
Ni mgombea wa nafasi ya urais, si ndio?
Ndio ndio, ni mgombea
Sawa, lakini mimi naomba tumpe challenge, tutampima kwamba ni mtu sahihi au sio sahihi, si ndio? Uchaguzi unafanyika Ijumaa.
Uchaguzi yes, Ijumaa tarehe 27 unafanyika.
Eh bana, huyu rafiki yake aliyomtaja ni mgombea wa nafasi ya urais hapa chuoni kwetu Dar es Salaam Tumaini University. Mimi nataka kumpa challenge, itatusaidia pia kupima huyu jamaa ni mtu wa maana au mtu wa ovyo, au unasemaje?
Sawa sawa.
Au sio?
Sawa, somba.
Sawa. Sasa mimi sikia challenge yangu kwake, yani wewe mpigie simu. Ukishampigia mwambie hivi, msana
Alcides Anton.
mwambie Alcides, wewe si anakujua na mpenzi wako si anamjua.
Ananifahamu, ananifahamu. Anamjua, anamjua.
Sikia, mwambie bwana, kwa bahati mbaya mimi na mama mtu kimetokea kipengele, mama mtu ana mimba. Hivyo mimi nimefikiria moja kwa moja nataka kuitoa hiyo mimba. Tuone Alcides atakushauri vipi hapo vipi?
Mwanangu. Hiyo itakuwa kama ngumu kidogo, tubadilishe challenge mwanangu.
Ah, sasa ngumu kivipi jamani? Hiyo challenge tu ya kawaida jamani.
Ah, hatari hiyo. Mheshimiwa yule.
Ah, sawa mheshimiwa, ila sasa ndo tunampima upeo wake jamani.
Tatizo mwanangu, yaani hapa tungetengeneza nyingine mwanangu. Hii tutamchafua mwanangu, mheshimiwa wetu.
Sasa tutamchafuaje yule?
Kwa sababu kashajengea CV kubwa kwa watu mwanangu.
Kwani wewe uamini?
Anaheshimika vibaya mno sana.
Kwani unaamini kwamba atakushauri utoe?
Na hapana, hawezi kunishauri hivyo.
Unaamini atakushauri usitoe?
Atanishauri nisitoe, lakini
Sasa kama unaamini atakushauri usitoe, wasiwasi wa nini?
sawa basi.
50,000 hii hapa, hii hapa. Au nikupe ushike, shika. Eh bana mtazamaji, zawadi 50,000 hii hapa, 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000. Ikitokea umempigia huyo jamaa ambaye ni mgombea wa nafasi ya urais hapa. Sikujua kama rafiki yako mshaka. Maana akipita wewe kuna kipengele utapata, si ndio?
Ndio ndio.
Ah, kweli?
Nitapata tu mwanangu.
Sawa bana. Wewe mpigie, ukishampigia mwambie bwana mimi na kipengele. Nimempa ujauzito mtoto wa mtu lakini nataka kutoa, tuone atakushaurije. Mpigie hapo.
Hii mwanangu sio kuweka mfukoni kwanza hii.
Weka mfukoni kama unajiamini atasema.
Sawa sawa.
Challenge ipo hivi.
Ikitokea amekushauri utoe, utanirudishia pesa yangu.
Ndio. Sawa sawa.
Ikitokea amekushauri usitoe, utakuwa mshindi wa hii challenge. Unasemaje?
Sawa.
Lakini pia itatusaidia sisi kumwasesi. Maana napita huko naona mabango mengi yanamtangaza kwamba ni mtu bora.
Jamaa yuko vizuri sana, yuko vizuri sana.
Mpigie hapa tuone.
Huyu hapa namcheki hapa. Huyu hapa.
Bana mtazamaji anampigia, mweka loudspeaker sasa.
Nimeweka loudspeaker hapa.
Mweka loudspeaker. Weka hapa mdomo.
Oh, Aside.
Naam kaka.
Inakuwaje mkali?
Safi, naendeleaje?
Kama kawa mwanangu, uko wapi?
Nipo kwenye kampeni kaka.
Da.
Unajua mimi ni mgombea wa rais.
Mwanangu naelewa mwanangu. Sasa brother wangu we.
Naam, naam.
Mwanangu mamtu wangu sinampata yule mwanangu nani Jessica.
Nampata.
Da. Mwanangu kuna kipengele kimetokea hapa.
Mhm.
Mwanangu Jessica ana ujauzito wangu mwanangu. Sasa mwanangu umeone hicho kipengele kizito sana mwanangu, sababu sasa hivi uanza kumpangilia mzazi nini atakuwa kama vile unazingua hivi. Sasa mimi nilikuwa nawaza kitu kimoja mwanangu, sijui unanishaurije hapa.
Ndio. Ndio.
Mwanangu mimi nilikuwa nataka nende nikaitoe ile hiyo mimba hiyo mwanangu hiyo, sijui unanishauri.
Kaka unakosea kaka, unakosea.
Kwa nini mwanangu? Waone kama itakuwa jau hiyo?
Ni dhambi. Hapana kaka, ni dhambi, ni dhambi. Lakini pia the Bible is very clear. Kuna gharama utailipa kwa kupoteza damu isiyokuwa na kosa lolote. Kile ni kiumbe kaka, hakina hatia yoyote.
Da.
Pole sana na nikusihi sana, nikusihi usitoe hiyo mimba, ni dhambi kaka. Usijitwalie ghadhabu isiyokuwa na gharama yoyote kaka.
Da. Yaani mwanangu hapo mwanangu mi oya mwanangu mi yani da.
Kaka pole sana. Uko wapi? Mimi nipo kwenye kampeni.
Hebu sikia mwanangu, unasikia brother?
Na nakusikia kaka.
Hem kwanza manake hapa hata mambo hayapandi vizuri. Hem kwanza fika mwanangu hapa tuje kuongea vizuri mwanangu. Mimi hapa hata sielewi.
Kaka pole sana.
Da.
Mwambie nipo furaha sana fika.
Na pole sana, naomba utulize tempa, nakuja sasa hivi.
Mimi niko furaha sana.
Sawa sawa. Sasa sikia, ukija hapa mwanangu mimi niko floor ya 7, sawa?
Sawa.
Niko hapa nje mwanangu.
Sawa, na nafika sasa hivi, tulia.
Usimwambie mtu mwingine yoyote hii issue. Usimwambie mtu mwingine yoyote hii issue mwanangu.
Hapana kaka, hapana. Mimi siko hivyo, unanijua vizuri.
Ah, poa poa.
Haya kaka. Nakuja.
Nilikwambiaje mwanangu?
Bwana, hela yangu ndio imeenda hiyo.
Nilikwambiaje? Jamaa anaeleweka, jamaa ni mtu mwenye fikra, yani sio mtu wa kuropoka ropoka ovyo ovyo jamaa. Yuko poa sana mwanangu, yuko smart. Ngoja afike hapa.
Sikutegemea.
Hata ukutegemea.
Sikutegemea kama ataongea maneno hayo.
Kwa sababu vijana wengi wa chuo tunashauriana.
Tunashauriana ujinga sana na upumbavu. Jamaa ana hekima na busara.
Maana yake angekuwa mwana hapa angemshauri toa. Na mimi nilijua lazima angeshauriwa toa. Sasa ameshauriwa toa, maana yake hela yangu inakuwa. Ila sikia bana, mimi naomba kitu kimoja.
Ndio ndio.
Tumsubirie huyu rafiki yako ambaye pia ni mheshimiwa mtarajia hapa chuoni kote.
Ndio ndio.
Tuone akifika, yani nataka kidogo nimuone maana mimi simjui kusema kweli, Na kwa sababu waga kidogo sifuatilii masuala ya siasa hapa chuoni simjui.
Utamtambua tu mwanangu.
Nataka kumuona maana yake hii busara yake sio ya kawaida. Kwa hiyo mimi na wewe tumsubiri my brother. Atakuja kweli?
Anakuja kweli mwanangu, anakuja, hawezi kuzingua. Mwanangu hajawahi kuniangushaga hata siku moja.
Isije kama mheshimiwa rais ndio atake kutokea, mheshimiwa rais mtarajiwa.
Nakwambiaje? Anafika hapa. Wewe utaona anafika mwanangu.
Mtazamaji, mimi naomba tumuone au tusubiri kumuona rafiki yake na brother hapa bwana, anaonekana mtu wa busara. Sikutegemea kama hii challenge ataipata. Na ngoja tumuone, akifika tumuone ni mtu wa namna gani, maana ushauri wake kwanza anakuambia ni damu isiyokuwa na hatia nini.
Anakuambia bwana, hiyo damu itakuja kulipwa. Umeona bwana hivyo? Yaani kidogo kaniogopesha na mimi kidogo.
Bwana, mimi ni mwanafunzi wa Dar es Salaam Tumaini University, lakini huyu jamaa simjui, natamani kuonana naye nione je, jamaa anafananaje? Mbona ana busara hivi eh? Au unasemaje?
Kabisa kaka, mimi mwenyewe nataka nimuone. Unajua ndugu yangu namuona sana darasani, sikutegemea kabisa kama ana maneno ya hekima na busara kama haya.
Nasikia lakini na wewe ulikuwa kiongozi wa serikali iliyopita.
Kabisa nilipata nafasi hiyo ya kutumikia serikali iliyopita, ndio, lakini ndugu yangu
Kwa hiyo jamaa inaonekana kwenye hii kamati hajapita kwa bahati mbaya.
huyu jamaa hajapita kwa bahati mbaya, ni mtu mwenye hekima na busara na huwa anamuona kabisa hata ndani ya vipindi, ni mtu mtulivu sana.
Huyu hapa mwamba. Huyu hapa.
Ndio huyo.
Huyu hapa. Mheshimiwa.
Ndio huyo. Habari yako mheshimiwa?
Mheshimiwa mwenyewe huyu hapa huyu.
Nzuri.
Habari za leo?
Nzuri kabisa.
Bwana, kwa kweli mmenifurahisha sana.
Ah, kwa lipi tena? Maana nimepigiwa simu, kuna bwanangu hapa na ana changamoto.
Kwanza haikuwa issue ya kweli. Mimi unanifahamu?
Ndio nakufahamu.
Ilikuwa ni zile challenge zetu za hapa na pale. Umeona? Kwa hiyo niliwakuta mabrother hapa nikaomba kufanya nao challenge. Sasa akaniambia wewe ndio rafiki yake. Aliponitajia jina mimi nakujua kwa sababu niliona jina lako kwenye group kwamba unagombea urais umepitishwa na kamati. Hivyo nikamwambia naomba tufanye challenge. Tumpime hata je huyu mheshimiwa mtarajiwa ni kweli anafaa. Hongera sana.
Nashukuru sana.
Labda kitu gani kimekufanya umshauri rafiki yako wa karibu kama amempa msichana mimba asitoe, ikiwa vijana wengi tunashauriana kutoa mimba pale tunapowapa wasichana?
Kwanza kabisa mimi najua na ninafahamu kwamba kutoa mimba ni jambo lisilompendeza Mungu, lakini pia Biblia inasema kuna gharama ya wewe kulipia hiyo damu. Iko siku utalipia hiyo damu ambayo unaipoteza, haina hati. Kile ni kiumbe kaka, hakina hati yoyote. Kwa hiyo ni atulie tu tuweke mambo sawa.
Ah, sio kweli sasa. Sasa kitu kingine, umewezaje kuacha? Ulisema kwenye simu nilisikia anasema hivyo kwenye kampeni, si ndio?
Nipo kwenye kampeni, nipo kwenye kampeni.
Sasa umewezaje kuacha kampeni afu ukaja kwa rafiki yako? Inaonyesha unamkubali sana jamaa.
E bana, mimi namkubali jamaa, na katiba yetu ya wanafunzi wa DATU inasema rais ndiye mwakilishi mkuu wa haki na maslahi ya wanafunzi. Kwa hiyo kwa kuwa ni mwanafunzi na naomba ridhaa ya kuwa mwakilishi wa haki na maslahi ya wanafunzi, nimeona nifike kwa sababu pasina ridhaa yake mimi siwezi kuwa mwakilishi wake wa haki zake na maslahi.
Eh bwana, sije nikakuchelewesha kwenye kampeni, wewe kaendelee na samahani sana kwa yaliyotokea, ila tulikuwa katika kujaribu katika kufanya challenge zetu.
Haina neno, haina neno. Tuko sawa.
Naamini ukipita, na pia sisi watu kama sisi ambao tunafanya entertainment utatuzingatia
Hilo limefika, naomba ridhaa yako kabisa.
kabisa.
Your voice.
Uchaguzi unafanyika lini?
Uchaguzi ni Ijumaa, tunatiki. Ijumaa tunatiki.
Kusema kweli sikuwahi kushiriki uchaguzi wote tangu nimeanza mwaka wa kwanza hapa. Ila brother, nitakuja kukupa kula yangu kwa yani busara kubwa ulionyesha hapa. Kila la heri my brother, Mungu akutangulie.
Nashukuru sana, usikose Ijumaa tunatiki.
Asante sana.
Asante.
Mbona makofi mengi?
Kaka kaongea mambo ya msingi sana.
Au unasemaje?
Amepita amepita.
Unasoma naye pia?
Anasoma naye kaka.
Kwa hiyo ni mtu wa busara.
Sana sana.
Ijumaa.
Basi wewe bana, hela yangu umechukua, na mimi ngoja nikasome bwana. Unajua leo nilikuwa nataka
Kaka.
Hii hapa.
waonyeshe mashabiki, waonyeshe watu kwanza.
Oa, hii leo oya tunaenda kujimwaga leo hii hapa hii. Chuma hii hapa. Ngapi hiyo? Weka hiyo.
Sema yaani leo hapa leo nataka mseme tu kwamba Ivan amejichanganya Ivan.
Hiyo ngapi hiyo? Ivan amejichanganya leo.
Eh?
Kajichanganya Ivan leo. Oya. Oya, wewe kwanza sikiza. Leta kwanza, leta kwanza.
Eh bana mtazamaji, mimi sio mwanasiasa lakini kwa busara yule brother niko hapa kukushauri wewe mwanadatu au mwanafunzi wa Dar es Salaam Tumaini University kuhakikisha unamchagua Aristides Anthony kuwa rais wa serikali ya wanafunzi wa chuo chetu. Ijumaa tunatiki kwa Aristides Anthony.